Tatizo la wanaume wengi kutohusika na masuala ya uzazi limechangia watoto wachanga kufariki, hasa wanaozaliwa kabla ya muda wao kufika. Hata hivyo, nchini Uganda hali ni tofauti, kwani uhusika wa wanaume ni mkubwa kwa watoto wanaozaliwa katika mazingira hayo. Mwanahabari wetu Agnes Penda alikuwa Uganda na kuzungumza na mwanamume ambaye alipata mafunzo ya kuwalinda watoto wa namna hiyo.
Bagelisawa Mwamadi anamsaidia mke wake kumfunga mwana wao kifuani, mbinu ya kuwasaidia watoto wachanga waliozaliwa kabla ya muda wao ili kuwapa joto. Ni mtindo unaojulikana kama kangaroo. Ni wakati wa mchana ambapo ni zamu yake Shandi kumbeba mtoto huyo namna hii kwa angalau muda wa saa 6 mfululizo. Anapomsaidia pia inabainika kuwa Mwamadi ndiye aliyemzalisha mke wake alipopatwa na uchungu wa ghafla. Mimba yake ilikuwa miezi 6 tu.
I was sleeping. I start to hear my wife crying, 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 crying. I said, what happened? I said, I'm not feeling okay. On the inside, not on the stomach. It is difficult, but it is easy. They did like this. For me, I just bring my hand and put it there and bring the baby out.
Bagelisawa Mwamadi hakujua lolote kuhusu ukunga, lakini alijimudu. Baada ya hapo ndiye alimpeleka mtoto huyo hospitalini alikolazwa mwezi mzima. Sasa ndiye aliye na jukumu la kuhakikisha kwamba afya ya mtoto inalindwa.
I went there to Nakavule. They take me to an incubator's room. I've been there for 5 days. After 5 days in an incubator, they give me kangaroo room, safe room, to be there with my kid.
Anasema yeye huchukua zamu na mke wake kujifunga kangaroo pia nyakati za usiku, jambo ambalo anasema ni tofauti kwake kuliko kwa wanaume wengine katika jamii hii eneo la Iganga nchini Uganda. Wito wake ni kwa wenzake kuwasaidia wake zao wanapojifungua mapema.
My wife is putting on kangaroo, then it was during the day for me at night. When I come back for job, I put here, I sleep with my baby.
Rogers Mandu ni mtafiti katika chuo kikuu cha Makerere, anasema kuwa kunazo juhudi za baadhi ya wanaume katika jamii kuwasaidia wake zao baada ya mafunzo kutolewa na chuo hicho kijijini.
We involve men in the training sessions. Using the community health worker approach, we have brought men on board to know that there are some birth items that need to be bought prior to the delivery, but also during the time of delivery, we have seen the uptake of men that are escorting their women to deliver at the health facility going up.
Anasema kuwa kuhusika kwa wanaume katika maisha ya watoto waliozaliwa mapema kuliko muda wao kumesaidia katika kuokoa maisha yao. Licha ya tamaduni za Kiafrika kuwazuia wanaume wengi kuhusika katika masuala ya uzazi, hali ya hapa inaendelea kubadilika.
Culture plays a very significant role in ensuring that babies survive, but I think negatively culture has impacted on the survival of the babies. Where cultures do not allow flexibility for males' involvement, I think we have seen more babies die.
Licha ya juhudi hizo, bado asilimia 23 ya watoto wanaozaliwa kabla muda wao nchini Uganda hufariki, na idadi kubwa ulimwenguni kwa jumla.
Patriarchal societies empower men more with the resources, the money, they control the land, and therefore the woman is left helpless. Can we adjust a little and allow women to also take a center stage in being empowered economically, even at the household level, to ensure that they have monies at their disposal to be able to cater for the needs of the babies that they are having?
Huku kutohusika kwa kina baba wakati wa ujauzito wa mama, wakati wa kujifungua na kutunza watoto kukionekana kama chanzo kikuu. Agnes Penda, KTN News.